Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mheshimiwa mkurugenzi na mwenyekiti wa taasisi hii ya Khidmatul Quran, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Alhaji Musa Salum, Mheshimiwa Sheikh Kaporo, Mheshimiwa Sharifu Al-Hasan, Sharifu Al-Ahdali, Mheshimiwa majaji, Mheshimiwa viongozi wa taasisi hii ya Khidmatul Quran Islamic Foundation, Waislamu wote tuliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi, wakati umetubana, ilikuwa leo ndio wakati wetu wa kuzungumza, na hasa mimi kwa sababu ni mgeni rasmi, nilikuwa nizungumze sana, kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kuja katika mashindano haya. Sijawahi kufika hata mwaka mmoja katika jumla ya miaka 18 ambayo nimesikia hapa, sijawahi kupata bahati ya kuja katika mashindano haya. Kwa hiyo ilikuwa ni ukumbi wangu na nafasi yangu leo kusema sana, lakini kwa wakati ambayo na mambo yaliyojitokeza na ufinyu wa wakati na madarasa baada ya asri, ilikuwa hatuwezi kuzungumza sana. Nizungumze neno moja tu kwamba kwanza, ni nani aliyeshika na saumu sana leo? Aweza kujibiwa? Ni nani ambaye kabanwa mno na saumu leo? Na kama alikuwa na saumu baada ya salati dhuhuri alipoanza haya mashindano mpaka sasa hivi, ile saumu anaisikia tena ukali wake? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Qur'an.
Mtume Muhammad.
Qur'ani iliyosomwa hapa na washindani wetu waliokuwa wanashindana na mabingwa kutoka Bangladesh na Masri waliotusomea Qur'ani hapa, hakuna kila mmoja aliyekuwa yuko hadhiri hapa, kwa kila mmoja katika ulimwengu mwingine, ikiwemo mimi mwenyewe mgonjwa kwa mambo haya. Kwa hiyo leo ni siku kubwa katika msikiti wetu wa Idris kwa mashindano haya makubwa. Tunasema kweli Mwenyezi Mungu anunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa wa rahmatun lil mu'minin. Tunasema kweli kuna magonjwa mengi leo yamepona kutokana na Qur'ani iliyosomwa. Kuna matatizo mengi ambayo tumegubikwa na rahma yamepotea leo katika hadhara hii kutokana na utukufu wa Qur'an. Hivyo niwapongeze sasa, niwapongeze Khidmatul Quran Islamic Foundation kwa kufanya kazi kubwa ya kuwakusanya wasomaji na kuwapa mialiko Waislamu wahudhurie, na kwa kufanya kazi hii katika jumla ya miaka 18. Mwenyezi Mungu awape kheri na awadumishe katika njia hii. Na kuna kitu kama nimekiona leo hapa kutokana na wasomaji wetu hapa kutoka Bangladesh na Masri, walikuwa wakisoma na wakitoa masomo. Vitu vingapi? Wakisoma alafu wakisomesha zile njia walizokuwa wanapita, ilikuwa zinaonyesha kwamba wanasomesha vile vile. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu awabarikie. Baada ya kuzungumza haya machache, niwaambie tu Khidmatul Quran hamkunieleza vizuri kwamba mafanyaje inakuwaje, labda ningeweza kuweka ratiba vizuri katika mapema, Insha Allah taala, tukiwa hai mwakani, basi tuwekane mapema ili niweze kufika mapema, nipate kusikia kuanzia mtu wa kwanza mpaka mabingwa wanapokuja kusoma.